Mtume alijilea akawa anachunga kondoo za watu wa Madina. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam baada ya kuinukia na kuwa na akili alifanya biashara, alikuwa businessman. Kwa nataka tumwige katika swala la kazi, kwa sababu amefanya kazi. Leo Muislamu anaona akivaa kanzu akamkia msikitini akashinda msikitini, anajua Mungu ataleta. Nani alikwambia? Fanya kazi, utatusaidia kwenye dini. Tunahitaji kujenga madrasa, kujenga msikiti, kununua vitabu vya wanafunzi wa madrasa. Wewe ni maskini, utatusaidia nini? Faqidu shay'i la yunti, mtu ambaye hana kitu hawezi kutoa. Mtume alikuwa anafanya kazi, anajituma. Na ndio maana wazungu wanasema if you are busy life is easy, but if you are lazy life is crazy. Work like a slave to live like a king. Fanya kazi kwa bidii ndugu yangu. Kama ukifanya kazi utaishi kama mfalme. Kula haitokuwa shida kwako. La unakula kwa kunyang'anya, kwa uongo, usumbufu ndio unakula. Haya sio maisha ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kama ukifanya kazi life is easy, maisha yatakuwa mepesi. But if you are lazy, lakini kama ukiwa mvivu, life is crazy, maisha yanakuwa mabaya, yanaharibika. Fanya kazi. Ndio maana Mtume alikuwa anasema Allahumma inni a'udhu bika minal kasil wa su'il kibar. Ewe Allah, najilinda kwako kutokana na nini? Na uvivu na uzee mbaya. Uzee mbaya sio kwamba mzee ambaye imejikunja sura yake, la. Mzee amefikia umri wa uzee lakini bado anafanya madhambi na maasi. Hajajua kama huu umri alipofika hapa anakwenda kwa Allah tabaraka wa taala. Bado ni mzinifu na umri wa miaka 45, 50, 60, bado anafikiria madhambi na anaendea madhambi. Huu ni uzee mbaya.